Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, na kukaribisha katika kipindi cha Tubonge, juma lingine ambalo Mwenyezi Mungu amepata kutujalia akatuunganisha pamoja na wewe hapo nyumbani. Natumai mtazamaji umepata kushinda vyema. Sisi tuko buheri wa afya na mzee mwenzangu hapa Bwana Salim, mzee ambaye tunamuenzi, mzee ambaye amekuwa wa baraka sana katika kipindi hiki. Mtazamaji, na uhakika ya kwamba umejiandaa vilivyo tukaweze kubonga, na leo swala tutakalolibongea kipenda ama tutakalolizungumzia ni jinsi ya kutatua ama kusuluhisha migogoro nyumbani. Sababu ikiwa ni ipi ya kuzungumzia hili jambo, na haswa kwa wanaume. Mwanamume ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amepata kukiaminia ndoa. Ni kama jahazi tuseme, Mwenyezi Mungu amepata kumwaminia aweze kuongoza hili jahazi lake, na lisipoenenda inavyopaswa, asipoliongoza vizuri, nyangumi wameliongojea liweze kuanguka na limalize walio wote katika lile jahazi. Na ndiposa leo mtazamaji, tumesema tutalizungumzia hili jambo, kwani ndoa nyingi zimesambaratika, ndoa nyingi zina masononeko kwa sababu ikiwa ipi? Watu wameshindwa kusuluhisha migogoro manyumbani. Mtazamaji, tega sikio lako, tupe jicho lako, tuweze kuandamana pamoja katika mada yetu. Naam, Bwana Salim,
Naam, naam.
wanaume wengi wameshindwa kuongoza familia zao inavyopaswa, na haswa upande wa kutatua migogoro inapotokea katika ndoa.
Naam.
Ningelitaka mwanzo tuweze kuangazia kwa kifupi tu ni sababu zipi hizi zinazosababisha pakubwa migogoro katika ndoa.
Ndio. Nashukuru sana kwa swali hilo kwa sababu twaishi katika nyakati ambazo kama jinsi ulivyosema ndoa ni mfano wa jahazi, na bila shaka katika jahazi kuna nahodha, katika jahazi kuna wale ambao ni abiria, kuna baharia na kadhalika, na kila mtu ana sehemu yake.
Naam.
Basi jambo moja ambalo naliona kwamba ni dhahiri ni mawasiliano. Jambo la mawasiliano ni muhimu sana, na yawe mawasiliano ambayo ni mazuri, mawasiliano ambayo ni mema. Na halafu jambo jingine ambalo naliona pia ni jambo la kutotaka kusema pole wakati ambapo mtu amekosea.
Naam.
Na jambo jingine pia ambalo laweza kuchangia migogoro kama hii ni jambo hili la kutokuridhika, kama vile ambavyo tulisema wakati mmoja ya kwamba hakuna kuridhika.
Naam.
Lolote lile ambalo mmoja wenu anajaribu kufanya, mwenzio kazi yake ni kulalama tu na kutafuta makosa kila wakati.
Naam.
Naam, naam, hizo ni baadhi yazo.
Kuna hili jambo la hasira. Wanaume wengi hushindwa sana kudhibiti hasira zao panapotokea migogoro.
Naam, naam. Naam.
Umepata kusikia na hata visa vya wapenzi wakiua wenzio, ni kwa sababu tu ya kushindwa kudhibiti hasira ama hamaki za kwao.
Naam. Naam, naam, naam. Ni kweli, ni kweli kabisa. Unajua hasira ni hisia ambayo ni ngumu sana kuepukana nayo.
Naam.
Kwa sababu wakati wowote ambapo jambo litafanywa na likawa linakuathiri kwa njia mbaya, ukajikuta kwamba kwa namna fulani jambo lile haliingii katika fikra zako, haliingii moyoni mwako kwa jinsi inavyopasa, unajikuta kwamba jambo hilo linakuletea hisia hii ya hasira. Na ndio sababu naamini katika Biblia tuambiwa kwamba kasirika lakini usifanye dhambi, kwa sababu ni hisia ambayo ni vigumu sana kuikwepa. Lakini sasa namna ya kuweza kuidhibiti, hapa sasa ndipo mahala palipo na kizungumkuti, kwa sababu haitachukua mazingaumbwe, haitachukua mzungule mwanambije, haitachukua ushirikina wowote. Hili ni jambo ambalo yafaa kila mtu awe tayari kukabiliana nalo kama mtu binafsi.
Ameruhusiwa mtu kuwa na hamaki hasira zake kwa sababu ana hisia, lakini asitende dhambi.
Naam. Naam. Asitende dhambi.
Na dhambi ni kuchukua hilo jukumu la kumtendea mwenziwe, ima iwe ni kumdhuru ama kumtendea kitendo kama cha kumua.
Naam, naam. Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu kuna watu wengine ambao wakishapandwa na hasira wanakuwa mfano wa mkizi, kama jinsi Waswahili walivyosema kwamba fulani ana hasira za mkizi.
Lakini sasa twajua kwamba hasira za mkizi ni furaha ya kunguru, kwa sababu mkizi watakapopigana kunguru atafaidika, kwa sababu kuna mmoja atakufa ama mwingine ataumia.
Naam.
Na kwa hiyo lazima watu wajifunze namna ya kudhibiti hasira zao.
Naam.
Wakati ambapo unahisi kwamba umeghadhabika, ikiwa wewe ni mume na pengine mke wako amekurushia jambo kwa namna ambavyo hukupenda, au chakula kimepikwa kwa njia ambayo wewe hukuridhika, basi usichukue hiyo nafasi eti kwa sababu sasa umejawa na hasira, sasa unachukua nafasi ya kuchukua labda pengine kifaa butu ukamgonga nacho, ama ukanyosha mkono ukamzaba kofi.
Naam. Naam. Naam.
La hasha.
Na mtu ni mtu, huwezi mtenganisha na makosa, sio perfect, lazima kwa njia moja ama nyingine ana mapungufu yake.
Naam. Kabisa kabisa, binadamu hakuna aliye mkamilifu.
Naam.
Na hilo pia ni jambo moja ambalo kama watu na hasa wanandoa katika hii jahazi yetu ambayo wacha tuite MV ndoa, kwa sababu sasa hii ni kama merikebu, yataka kila mtu aelewe ya kwamba hakuna aliye mkamilifu.
Naam.
Kila mtu ana upandewe ambapo ana mazuri na kuna ule upande mwingine ambapo mtu ana takisiri, ana kasoro kasoro.
Naam.
Na kwa hivyo mtu akiwa na hilo katika fikira zake, basi hatakuwa mwepesi sana wa kutaka tu kumwadhibu mwenzake ati kwa sababu kuna makosa yamefanyika.
Naam.
Ni kipengele muhimu sana kitakachomsaidia mtu katika kudhibiti hasira zake.
Pia kutofahamiana vyema, nina uhakika ya kwamba hili ni jambo lingine ambalo linalosababisha watu kuwa na migogoro manyumbani, na sana sana kutochukua muda wa kutosha wa kumfahamu mwenzio, kwani watu wana haiba tofauti tofauti.
Naam. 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 Kabisa.
Kuna wale ambao kisaikolojia wanaitwa sanguine, kuna phlegmatic, kuna melancholy na kadhalika.
Naam, naam. Naam. Na kadhalika.
Usipoweza kumwelewa mwenzio vyema kihaiba, utajipata ya kwamba kwa njia moja ama nyingine vurugu mara kwa mara katika ndoa.
Naam. Naam, naam, hilo ni jambo la kawaida kabisa, kwa sababu wawili watatembeaje pamoja kabla hawajapatana kwanza? Na hapo ndipo jambo hilo ambalo ni la kufahamiana na kule kujuana vizuri kinaganaga linapoingilia, ya kwamba je, huyu mwenzio ambao ulimuoa, huyu mwenzio ambaye ulikubali awe mume wako akuoe, je, mulielewana vizuri? Na hapa tunapozungumza kuhusu kuelewana ni katika kule kutambua ya kwamba je, ni mambo gani mahususi ambayo hataki kufanyiwa, ni mambo gani mahasusi ambayo yuwataka kufanyiwa.
Naam.
Na ukiweza kuweka hiyo mipaka, kukawa na mstari vizuri, ukaelewa kinaganaga, basi hilo litakusaidia ya kwamba pasiwe na migogoro mingi.
Naam. Naam.
Naam, naam. Japokuwa haiwezi kuepukika kabisa kwa 100%, lakini kwa kiwango kikubwa mtaweza kudhibiti. Naam.
Wanasema ya kwamba maneno ni kama fumo, yanapotoka katika kinywa kuyarejesha ni vigumu.
Naam. Kabisa.
Naamini ya kwamba mdomo, ulimi ni kiungo kingine ambacho husababisha pakubwa sana migogoro, kwani wake wengi wana haraka ya kuongea na wasipoangalia vyema ulimi wao, yale maneno wanayoyatoa, haya maneno unapoyatoa ni vigumu kuyarejesha, yanaleta migogoro.
Naam. Naam. Kabisa. Naam. Naam. Kabisa. Kabisa ni lazima tujue namna ya kutumia ndimi zetu hizi. Kwa sababu mdomo ndio unaofunua kile ambacho kimezaa katika hazina ama kimejaa katika hazina ya moyo.
Naam.
Na kwa hiyo wakati ambapo unatoa neno baya, kwa mfano unamtusi mwenzio, unamwita ng'ombe kwa mfano, kwa sababu ndio matusi ambayo watu wamezoea kurushiana kila mara.
Naam.
Ng'ombe ama mbwa, unamwita mwenzako hivyo. Sasa anapoketi chini akianza kufikiria, anaangalia jinsi ng'ombe hayawani, ng'ombe mnyama alivyo, na kisha anajiangalia yeye, anasema maskini, yani mume wangu aliona tu kwamba mimi ni sawa na ng'ombe. Unaona, hilo jambo linaanza kuleta ule moyo ambao ni wa uchungu, moyo wa huzuni, na mtu anakuwa na kusononeka kila wakati, unakuta ameshika tama, anahuzunika.
Naam.
Unaona, na kwa hivyo yafaa sana tuweze kujua ni maneno gani tunayopaswa kuyatumia katika hali zote, iwe tuna furaha, iwe tuna huzuni, iwe tuna hasira. Tukiweza kujua kuteua ni maneno gani yafaa tuyatumie, hilo litasaidia sana pia.
Naam.
Kwa sababu hata kama maneno ni sawa na maji ya moto ambayo yakimwagiwa nyumba hayatachoma, lakini maneno ni moto mkali unaochoma ile nyumba inayoitwa moyo wa mwanadamu. Na unaweza ukamuua mtu yu hai, watembea kweli na anapika, anafanya shughuli zake pale nyumbani, lakini ni kama mtu kafa tayari kwa sababu ya maneno mazito uliyomtupia.
Naam.
Kwa hiyo yafaa tudhibiti sana ndimi zetu.
Shukran Bwana Salim. Mtazamaji, tungelitaka kukuhusisha kuuliza, je, ni njia gani mwafaka ya kusuluhisha migogoro?
Tungelitaka ukaweze kuingia katika mtandao, ima iwe ni katika simu yako, semezana pamoja nasi, enda kurasa letu la MBCI TV, ama ingia katika kurasa langu la Facebook Collins Mtune, semezana pamoja nami. Je, ni njia gani mwafaka ya kusuluhisha migogoro na kuhusisha? Tusemezane, tubonge, mtazamaji popote pale ulipo. Kuna watu ambao wana visirani, Bwana Salim.
Naam, naam, naam.
Maumbile tu, sijui ni maumbile ama ni maadili, ukosefu wa maadili.
Naam.
Ni kisirani tu, akiingia nyumbani mpaka mandhari yanabadilika, si watoto, unakuta hakuna mandhari mazuri.
Naam. Naam, naam.
Sijui wanaume kama hao utawaambiaje, kwa sababu
Kisirani ni moja katika zile ishara ambazo zinaonyesha ya kwamba mtu ana tatizo fulani la kiakili, ana tatizo fulani katika hisia zake, katika moyo wake. Pengine ni namna alivyolelewa, yale mazingira alimolelewa, pengine aliteswa na wazazi wake, na sasa katika utu uzima, kwa sababu amepata nyumba na yeye amekuwa nahodha wa hii jahazi ya ndoa, sasa ni kama anataka kulipiza kisasi.
moyo ukapata nafasi ya kuhifadhi kinyongo na machungu.
Moyo ukahifadhi kinyongo na machungu ya muda mrefu kwa sababu ya mateso aliyoteswa pengine.
Naam.
Lakini hata kama ni hivyo, twaambiwa ya kwamba ndovu hashindwi na mkonga wake, na wala mgomba wa ndizi haulemewi na mkungu wake wa ndizi, kwa sababu huo mkungu wa ndizi ndio thamani yake.
Naam. Naam.
Kama haupo basi ule mdizi ama ule mgomba hauna maana.
Naam.
Kwa hiyo huyu mume naye, kwa sababu wewe ulishampenda mkeo hapo kwanza, na ukachukua hatua, ukenda ukamtongoza, ukamfanyia haya na yale unayojua wewe, na ukamshawishi, mwisho akaingia katika hii jahazi. Kile kilichoko basi usishindwe na mkonga wako, wewe nyenyekea. Wewe nyenyekea, tafuta mbinu ambazo zitakusaidia katika kuondoa hicho kisirani ama kukidhibiti kisirani hicho.
Naam.
Ikiwa ni jambo fulani ambalo huwa linakukasirisha, yale ambayo wazungu wanaita trigger, ya kwamba ni kitu gani hicho ambacho hukuchochea hicho kisirani kikaanza kufanya kazi ama kikaanza kudhihirika. Basi mambo kama haya yafaa nyinyi nyote kwa pamoja, na ndio pale nilipozungumza kuhusu mawasiliano, ya kwamba ikiwa tutaingia katika jambo hili la ndoa tukiwa na ule uwazi, bila shaka kutakuwa na mawasiliano, na katika mawasiliano basi kuna na kule kila mtu kufunua jinsi alivyo, kueleza mimi huwa nina udhaifu huu na huu, mimi sipendi hiki, mimi sipendi kile, na kadhalika na kadhalika.
Naam. Funguliana nyoyo.
Mkafunguliana nyoyo, mkasafiana nia. Sasa utakuta ya kwamba katika hali kama hiyo basi mtaweza kusaidiana, kwamba ikiwa jambo hili ndilo ambalo huwa linachochea mimi kisirani changu kulipuka, basi jambo hili tutajaribu sana lisitendeke hapa nyumbani kwetu.
Naam. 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 Naam.
Ikiwa ni ule uchafu, pengine vyombo vimewekwa shagala bagala pale nyumbani, basi jambo hili likakutia hamaki na kisirani kikapanda mpaka kiwango kama mwenda wazimu, basi mke wako atajitahidi bila shaka, ukimweleza kwa njia ya upendo, na vitu vitakuwa vinapangwa vizuri.
Naam. Naam. Tuingie katika kusuluhisha migogoro.
Naam. Naam, naam.
Ni vyema mtu akihusisha mtu wa tatu zaidi na mke wako, mambo sasa yamewaka moto. Ni vyema mtu akihusisha mtu wa tatu.
Naam. Naam, kuna kiwango ambapo mtu watatu atahitajika.
Naam.
Ijapokuwa sasa hatungependa mambo yafikie kwenye kiwango hicho.
Naam.
Lakini sasa pia huo ni mlango ambao hatuwezi kuufunga, kwa sababu katika hizo ndia za kutafuta suluhisho, ikiwa mtu watatu atakuja na suluhisho basi ni sawa, ni sawa.
Naam.
Kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo utakuta pengine hamjapata mwafaka kati yenu nyinyi wawili.
Naam.
Mnazunguka, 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 lakini mwarudi pale pale.
Naam.
Kwa hiyo pengine huyu mtu watatu akija atawasaidia.
Naomba nikukatize kidogo Bwana Salim, naambiwa ya kwamba muda wetu wa kwenda katika pumziko fupi umepata kuadia.
Naam.
Mtazamaji popote pale ulipo, tunauliza je, ni njia gani mwafaka ya kusuluhisha migogoro inapotokea katika ndoa? Hili jambo tunaomba ya kwamba ukapate kuchangia. Ingia katika kurasa letu la MBCI TV, nambari zimo katika runinga yako 021105105. Tutumie jumbe fupi. Tunaenda katika pumziko fupi, tukirejea tutapata kuingia katika kina.